Onyo kali, hakuna maandamano. Hao wananchi nao wakikupa onyo, sipatachimbika. Si umesema tupeane onyo? Yaani wewe mkuu wa mkoa unampaka mafuta rais eti natoa onyo kali, hakuna cha maandamano. Na wananchi nao wakitoa onyo kwako, patakalika. Kiongozi yoyote nchi yetu ya amani, huwezi kuwatamkia wananchi wetu unawapa onyo. Onyo ya nini? Nchi yetu ina vurugu? Na ulizeni, nchi yetu ina vurugu? Nchi yetu alishawahi kuandamana hata siku moja? Ili wanaolipublish wao maandamano kila kukicha. Mkuu wa mkoa anataka sifa, onyo onyo, ili mradi ateuliwe tena. Mkuu wa wilaya onyo onyo. Ni mbwembwe mbwembwe mbwembwe. Kwanza hao wameshajua rais wao ni nani, hawana haja ya kuandamana. Rais wao hawa ni Chifu Sonda, ndio mwisho wa matatizo tarehe 29. Rais wao hawa ni Kingunge Ngombale Mwiru, ndio mwisho wa matatizo yote nchi nzima. Na ole wao nitakayempa mamlaka ya wilaya ya kimkoa, nikisikia anatoa kauli ya onyo kwa wananchi wangu, uwaonye nini? Hawa watu hawana hata bunduki, hawana hata gobole, ni watu wa amani, wana nyuso za furaha. Leo kila mkoa ukienda, onyo onyo onyo. Nao wakiamua kukuonya, si wanawatoa wapi hawa viongozi? Si kulewa sifa. Watanzania wana nyuso za furaha hizi, hawataki hata maandamano. Waandamanie nini? Kama mwavumilia tangu mwaka 61, uongo kweli? Eti leo tu tarehe 29, eti maandamano hakuna onyo. Onyo. Onyo la nini wewe? Hawahitaji hata kuonywa hawa vijana, ni kuwaelewesha tu madhara ya maandamano yakoje, na ukikosa kufanya maandamano yakoje, si ndio ndugu zangu? Hizo si ndio kauli hizo za kizalendo? Sasa eti onyo, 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 kila mtu anatafuta sifa kwa mkubwa. Ole wao, mimi nikiwa rais, mtu atakayenipaka mafuta kwa mgongo wa chupa ataenda kuoga bwawa la mamba tu.